Umeng'ara. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kama kuna mahali inatakiwa tuingie tumeng'ara ni katika nyumba ya Mungu. Mara mingi watu wamama wakienda merry-go-round na wazee wanavaa uniform, wanang'ara. Lakini unaweza ona dada mzima amekuja kanisani na raba na slippers. Si Mungu atusaidie. Kama kuna mahali wapendwa tunatakiwa kung'ara ni kwa nyumba ya Mungu. Maana wakati tulikuwa tumepotea tulikuwa wachafu, tulikuwa watu wa kuhurumiwa, lakini asubuhi ya leo tumekombolewa na Yesu. Kwa hivyo niko na heshima nikiwa mbele zenu, nikitambua baba wa nyumba hii Reverend Mwangi amekuwa baba wa baraka tangu nilipoingia siku ya Friday alinipokea. Sipigieni baba yenu makofi mazuri. Amenibeba, amenitunza vizuri. Mungu awabariki sana. Pia ninatambua Sakari Ng'ang'a ambaye ndiye alitengeneza mlango huu nifike hapa, hata naye abarikiwe sana. Mama, utapeleka shukrani zangu kwake, maana aliniambia anasoma ile branch yenu ingine. Na ninashukuru Mungu, hata Pastor John, wazee wa kanisa, masemasi, viongozi wa kina mama, vijana, praise and worship team na washirika wote kwa jumla, nyinyi ni watu wa maana sana. Salimia jirani yako mwambie, pastor anasema wewe ni wa maana sana. Labda hukuweza kufika katika revival zetu kwa sababu ya jambo moja ama mbili. Jina langu naitwa Solomon Mwai, ninahubiri Narok South District chini ya Bishop Daktari Nakola, ndio ninafanya chini yake. Na asubuhi ya leo nimeongea na yeye akaniambia niwasalimie. Hiyo ni mnapeaga salamu kwetu, tunapeaga wanainua mkono kabisa. Bwana asifiwe. Yeye anajua niko hapa na hata nilimwambia nikikuja, kwa hivyo sikuji kwa mlango ya nyuma. Bwana asifiwe. Akaniambia niwasalimie sana na anawapenda sana, na akaniuliza kama wanakuchunga. Nikamwambia dadi, nimechungwa sawa, hata nimeongeza kilo, niko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni baba, mimi ni mtoto ya pastor, alihubiri miaka mingi katika dini hii, Reverend Senior Ismail Mwai. Wale wazee wa zamani wanamjua, alikuwa mwalimu wa mafundisho na alikuwa mwalimu wa neno. Saa hiyo tulikuwa watoto wadogo, hatukuwa tunajua ni nini kinaendelea, na nikawa nikiomba Mungu sana nisiwe pastor, maana tuliishi maisha ya taabu sana. Tulivaa manguo kutoka Finland na tulikula ile githeri ya white. Nikachukia kazi ya uchungaji sana. Haleluya. Najikuta ninatembea na kumbe nimevaa katrosa ya msichana na sijui nimevaa ka blouse. Sasa hiyo ninajisikia sana. Na hii ka blouse hata si rika yangu, ni kikubwa kuniliko. Trosa ni kubwa kuniliko na ni ya wamama. Nimevaa kiatu ya wamama sijui. Lakini kwa neema ya Mungu sisi hatuko hapo tena. Jina la Bwana libarikiwe. Nilichukia kuwa pastor. Na baba yangu akawa ananiambia, ungetaka kuwa pastor siku moja. Nikamwambia sitaki. Heri niwe mfanyabiashara, nitengeneze pesa, maana hii kazi ni ya taabu. Lakini naye Mungu anajua kucheza kama yeye. Salimia jirani yako mwambie Mungu anajua kucheza kama yeye. Nikajaribu juu chini kukataa na kuhepa, lakini Mungu mwenyewe akanikamata. Na aliponikamata nikasurrender. Sasa mimi nakuwa mhubiri wa Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ukiuliza Reverend hakupenda hii kazi, si wengi walipenda. Maana kama kuna watu walikuwa maskini ni wahubiri. Walikuwa masikini. Sisi walitembea mpaka viatu inacheka, inakaa kama ile mdomo ya samaki. Kiatu imeisha. Huko nyuma unakuta suruali imerebeshwa, imewekwa viraka. Na walipookoka walisema ni mbinguni tu, hakuna kazi nyingine.
Shule. Lakini kwa saa hii, kwa neema ya Mungu, mambo imebadilika. Kwa Kimasai tunasemaga ebelegenya, yani mambo imebadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako mwambie mambo inabadilikaga. Mambo uchenjaga. Mambo inabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunang'ara. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tulienda crusade tulikuwa watoto wadogo, tulilalia vumbi. Hatuna blanketi, hatuna nini. Kazi yetu ni kuangalia mbinguni, maana huko ndio nyumbani. Lakini leo tunashukuru Mungu, Mungu ametukumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeoa, niko na mke na watoto, na asubuhi ya leo aliniambia uwasalimie. Wale mliweka wall yenu, mliona mrembo mzuri hapo, huyo ndio mke wangu. Hivyo anakaa tu ndivyo hapo. Mama Kimani alimuona. Hapo hivyo hivyo tu, na ni mrembo mzuri sana. Nilimpita hapa nikienda kutafuta yeye, nikamtoa Tanzania. Hapa Kisii sikupata moja, nikapita nikaenda mpaka Tanzania. So ni mrembo, ukiona kitu inatafutwa mbali ni mzuri. Ni mzuri. Haleluya. Salimia jirani yako mwambie hata yangu ni mzuri. Haleluya. Na kama hujapata nilikutabiria jana, utapata. Usiwe na stress. Haleluya. Niliwaambia namba 5 inamaanisha neema ya Mungu. Na namba 7 ile niliingia inamaanisha ukamilifu wa Mungu. Jana kulikuwa tarehe 18 mwezi wa 5. Namba 8 inamaanisha the new beginning, na neema ya Mungu iko. Hata kama hauna sura, neema ikishuka unakuwa na sura. Wajamaa wanaanza kukimbia kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Si usalimie jirani yako mwambie pokea neema. Ile siku tulianza, tulisoma neno katika kitabu cha Ayubu 20 na mstari wa 13. Amemeza mali yetu na ataitapika, na akikataa Mungu mwenyewe atapasua tumbo na kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Labda alimeza watoto wako, akameza mke wako, akameza maisha yako, lakini nashukuru Mungu, hizi siku tatu lazima atapike, na akikataa tuko na design ya kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona hata mtoto wakati anazaliwa ikifika ni kutoka akatae, ili tupasue tumbo, kesi baadaye. Haleluya. Na leo tunapasua kesi baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kuna mahali Mungu atatupeleka katika jina la Yesu. Na nilipofika hapa nikawaambia, niliuliza Mungu niseme nini? Na nilipokuwa tuking'ang'ana na Mungu na Roho Mtakatifu, akaniambia ninene kuhusu the powers of the altar, nguvu ya madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumejifunza mambo mengi, siwezi nikayarudia hayo yote. Maisha mengine unaishi ni kwa sababu kuna nguvu ya madhabahu inaye life maisha yako ambayo inakutesa. Lakini asubuhi ya leo na kuanzia Friday mpaka leo tunajua kuna madhabahu ingine iko na nguvu kuliko nguvu za madhabahu hizo zingine. Jina la Bwana libarikiwe. Tulitangulia kusema ya kwamba kazi ya madhabahu, kuna madhabahu ya wachawi, ya waganga, ya madevil worshiper na madhabahu zingine ziko na nguvu zake, lakini kuna madhabahu ambayo ni ya Mungu, ambayo nguvu zote za kishetani na kimapepo zinawezwa na nguvu ya madhabahu. Neno la Mungu linasema ya kwamba hiyo madhabahu ukikanyaga, kama ulikuwa umelaaniwa, tunakurogora na unakuwa sawa katika jina la Yesu. Maana zile madhabahu zingine kuna wachawi na kuna manabii yao, lakini madhabahu ya Mungu kuna watumishi wa Mungu.
Ukifika pale na kupeleka sadaka yako pale na dhabihu yako pale, madhabahu inakutetea na inaanza kukupigania katika jina la Yesu. Tukasema jambo moja madhabahu inafanya, inaleta baraka. Ukiingia tu kanisani na ujiconnect na madhabahu, hata kama kuna laana inakutesa, ile madhabahu inatangaza baraka. Nikamwambia Zakaria alikaa miaka mingi bila mtoto wakiwa na Elizabeth. Maandiko inasema Luka 1 mstari wa 8, siku hiyo akawa anafanya ibada katika madhabahu, ametoa sacrifice, ametoa dhabihu, na maandiko inasema akawa anaabudu Mungu. Katika ile hali, maandiko inasema malaika akatokea, na alipotokea akamwambia Zakaria, usiogope, maana nimeleta habari njema ya kwamba utazaa mwana na mwana ataitwa Yohana. Maandiko inasema ile madhabahu na zile sadaka na matoleo zikavunja nguvu ya utasa. Jina la Bwana libarikiwe. Na bado tukasema ya kwamba madhabahu inakupigania, inakutetea hata wakati hauwezi ukaongea, madhabahu inakutetea. Hatuelezi hiyo maana huku Friday na jana. Madhabahu kitu kingine inaongea na kuleta ukombozi, inaleta deliverance. Watoto wanaweza tekwa nyara. Leo hii mashetani na mapepo wanafanya kazi kwa njia ya juu. Maandiko inasema Sodoma na Gomora, Mungu alikuwa ameamua kuiangamiza. Lutu, Abrahamu akaomba, Mungu kumbuka kijana ya ndugu yangu. Na maandiko inasema Mungu akalete ukombozi, jamaa akaokolewa. Namba 4, tukasema ya kwamba madhabahu inakuwa na nguvu kulingana na sadaka zako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mahali nilienda kuhubiri nikakuta ile pesa nyingi kwa hiyo kikapu ya sadaka ni 20. Kuna 10, kuna 5. Halafu ukiangalia hiyo kanisa, ile umaskini iko hapo ndani, unashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wamekataa na sadaka zao. Na maandiko inasema ukikataa, naye Mungu anakukataa, anakuondokea. Unaishi maisha ya kung'ang'ana, wapendwa. Madhabahu inaondoa roho wa kung'ang'ana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unauza sukuma ya 200, hata kuna mtu ananunua, mpaka inakuwa yellow na mji watu wamejaa. Unakuta watu wanapita tu, anaangalia, ananunulia huyu, na si ati huyu ni mzuri. Unapitwa mpaka inakuwa yellow, nyanya zinaoza. Madhabahu ikikutetea, hata kama vitu ni mbaya, zinapata kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Mke wangu anauzaga nguo, na siku moja nikawa kwa duka yake, na kuna shati ilikuwa imechapa mpaka imebadilisha kala. Maana ilikuwa inauzwa sijui 600, 700. Akaniambia hii hata ukipata customer, maana uko hapo, hata kama ni 300 wewe peana. Mimi nikiwa kwa hiyo duka, maana mimi nikitembea nasemaga nimebarikiwa. Nikiingia mahali popote nasemaga mimi nimebarikiwa. Sasa nimekaa kwa duka, kijana mmoja akaingia kwa duka akaniambia, "Pastor, wewe ndio uko kwa duka?" Ile shati ilikuwa inakaa kama ya huyu, lakini sio hii. Ilikuwa inakaa kama hii kala kabisa. Alipoingia akaniambia, hii shati nimeitafuta. Kumbe basi unakuwa na mashati smart hivi. Na ni pesa ngapi? Nikamwambia hii ni pesa kidogo kidogo, 750. Ai, hata unauza rahisi. Nifungie haraka. Mama kurudi Namwambia ile shati yako ilikuwa ni dead stock, ndio ilikuwa livestock leo, ndio ilifungua kazi. Jina la Bwana. Sisi warokole, sisi tumeokoka, hatutakikani wapendwa kukaa na dead stock. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunatoa fungu la kumi, tunatoa sadaka mzuri, tunatoa dhabihu, ukifungua kazi wateja wanakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama mtu ameleta dawa kutoka Ukambani, ameleta kutoka Kisumu, hata hapa Kisii, maana kuna wachawi, kuna dawa na ameficha kwa duka yako, ndio ati waingie, wasiingie, waingie ingine. Nakwambia kama wameweka hiyo siku ndio unauza zaidi ya vile unauzaga. Maana sisi ni unrogable, haturogeki wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana maandiko inasema mahali mtakapokanyaga mtamiliki, mahali mtakapoingia mtakaribishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Dada yangu sikia, kama hausongi na hauendelei, iko shida ya madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Vile unatoa kwa madhabahu inakutetea. Jana tukaingia tukasema ya kwamba shida ingine ya madhabahu, lazima ujielewe ni madhabahu gani inatawala kweli. Nikawapea mifano, nikawaambia kuna madhabahu zingine zinaongeaga wamama hawaolewi. Na nikawapea mifano. Unakuta unaita mama sweet baby na mnafunga mizigo anaenda. Hujagonga, hakuna kitu umemfanya. Ati anaingiwa na kichefuchefu. Hata anasikia kama unanuka. Nasema sisikii kukaa na hii mzee. Sisikii. Sasa nikimwona nasikia kutapika. Na amekuzalia watoto 5 6. Usa mama mwambie ni madhabahu. Kama nyanya yako hakuolewa, mama yako hakuolewa, hiyo madhabahu inauliza huyu ni nani aolewe? Halo? Lazima dada yangu uishughulikie. Juzi nilikuwa na dada moja. Akaniambia, pastor, mimi niko na shida. Sijui ni nini inashikaga mimi. Na nikikutaka nimefunga mizigo nimerudi kwetu. Na hatujakosana na mzee. Nikamuuliza, mama yako aliolewa? Hakuolewa. Nyanya yako hakuolewa. Mama sijui ako na watoto 6. Hii watoto 6 kila mtoto na baba yake. Si ya baba moja yote. Hata ananiambia, hata vile pastor ananiona sijui baba yako ni nani. Maana uliza mama aliye karibu na uliolewa aje? Yaani alichomoka kwa dirisha akaenda, na kijamaa kiko pale, kiko tayari kushikilia waende. Na wakaenda. Sasa ile spirit, yeye alitoroka na unga, akatoroka na maziwa. Sasa mtoto wa form 2 anaenda na school fees. Anapewa school fees, anapelekea boyfriend. Wanaenda kurarua. Madhabahu. Uliza mtu ni madhabahu gani inatawala kwenu? Na unaitwa jina gani? Hebu angalia kama unakaa kama jina yako. Haleluya. Unaweza ibadilisha kiroho. Katika ulimwengu wa roho inabadilishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Abigail, niwaambia Daudi anaenda, anasema ingie kwa mzee. Na yule mzee anamtukana Daudi na ni mfalme. Mama anapiga magoti. Anasema huyo anaitwa Nabali. Ni mjinga kama jina lake. Jina lake inamaanisha mjinga. Usiue mfalme. Lakini usiende kuambia mzee ni mjinga, utanyoroshwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndio tulifika jana. Na leo nataka tumalize. Juu sitaki nikae hapa tena. Nataka nikimaliza niende nyumbani. Ama namna gani? Namba 7, madhabahu ya maeneo inayotawala. Kuna madhabahu ya maeneo.
Katika ulimwengu wa kiroho, kila mtaa kuna kuwaga na agent wake wa madevil worshiper, wa wachawi, wa waganga. Kuna mtu mmoja anatakaga kama ni street, yeye ndiye anayetawala na anaachilia miungu yake ifanye kazi. Unajaribu kuweka biashara hiyo mtaa, unashindwa. Unashindwa ni nini? Na ndio naonaga ukipata duka unatafuta pastor, unatafuta reverend na unaweka sadaka. Usiweke kazi ya 300,000 alafu unaita pastor aombe bure. Haleluya. Najua sisi Wakristo ni kama sijui nani alioga sisi. Unakuta dada ameweka kasi, ati anakubariki na soda na chai. Pastor, nafikiri sisi tunataka tukuja kukula kwa kwetu kuna chakula. Ile inatakikana ni dhabihu ya kutakasa duka yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kuna mapepo yanaongeaga hiyo mtaa ya kwamba hakuna mtu atatawala hii mtaa, ni mimi. Kwa hivyo lazima uweke sadaka mzuri, weka bahasa mzuri. Umeweka kasi ya pesa mingi, weka bahasa mzuri. Pamoja ni kule kuku, ni kule busi, nisindikize na kabahasa. Pastor, hii ni dhabihu ya kunipa kibali katika hii mtaa. Jina la Bwana libarikiwe. Umejenga nyumba, kuna wachawi, kuna waganga, kuna madevil worshiper, kuna laana kama hizi zilisema kwenu watu hawajengagi. Wewe umejenga kanyumba kazuri mzuri sana. Usikubali kuingia hiyo nyumba na usikubali kulala hiyo nyumba kabla ya kuhani hajakuja kuitakasa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewahi ona mtu anamaliza kujenga ghorofa kama hii. Ile siku ya kufungua hiyo ghorofa ati ndiye anakufa, ndiye anaenda. Umemaliza nyumba vizuri, siku umepata kuingia, hakuna siku na kisungusungu, unaanguka unaenda. Maandiko inasema katika Isaia, tutajenga na tutaishi, tutalima na tutavuna. Na watu wanakuwa na kisirani, ati ukiona mahindi vile imezaa hivi, watu watakufa sasa. Mimi siwezi lima nikufe, nitalima nikule hiyo matunda. Siwezi jenga nikufe, nitajenga niingie hiyo nyumba katika jina la Yesu. Lazima uelewe dada yangu, umejenga nyumba ya milioni 5, nyumba ya milioni 1, nyumba ya 500,000. Tafuta sadaka, ita kuhani, umwambie leo kuja utakase hii nyumba, maana si kila mtu ni mzuri. Haleluya. Unatengeneza sherehe ya kufungua nyumba. Unafikiri umeita watu. Watu wote sio wazuri. Kuna wachawi, kuna waganga, kuna watu wako na roho ya mbaya. Maana kuna laana hata ya macho. Uchawi. Akikuangalia hivi anasema huyu haendi mbali. Kuanzia hapo maisha yako inaanza kurudi nyuma. Nikuta mama mwingine analia. Ananiambia, ati kuna mtu aliangalia mtoto wangu, mchanga ikatokea kichwa. Sio umeona hiyo vitu. Aliangalia mtoto wangu akagonjeka na akakufa. Maana kuna uchawi ya macho, kuna uchawi wa miguu, wa kurokota michanga, ya kutembea mate na hata ya kuguza. Sasa tunapotakasa vitu yetu, hata wakikuja, anaingia duka yako anajifanya ananunua na anunui. Hii ni mzuri, hii niwekee, acha nifike kwa bank, na anaenda kabisa. Wachawi. Gusa mtu mwambie ni wachawi. Lakini kama biashara yako tumeitakasa, tumetakasa wewe kwa hiyo mtaa, hata wakiroga utafungua duka na ufungue ingine, utanunua gari, utanunua ploti na ujenge katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie chanuka. Maandiko inasema, tunataka tunapeana maandiko ya kusapoti.
Ndio ukienda unasoma nyumbani, madhabahu ya maeneo ni mbaya sana hii. Unakuta kuna duka, kuna mtu alitoka hiyo duka na akasema hakuna mtu ataweka kazi hiyo duka. Unaona, unakaa miezi 2 unahama, unakaa mwaka mmoja unahama, hakuna mtu anakaa hiyo duka, hata nyumba ya kukaa hakuna mtu anakaa hiyo nyumba. Kuna mtu alisema nimefukuzwa, hakuna mtu atakaa hii nyumba. Ezekieli 36 mstari wa 24. Ezekiel 36 verse number 24. Maandiko inasema, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe, nami nitanyunyuzia maji safi, nami mtakuwa safi. Nitawatakaza na uchafu wenu na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitawatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Ezekieli anaambia watu nitawatakasa, maana katika ile maeneo, kusoma mstari wa pili wa 25 inasema kulikuwa na vinyago, kulikuwa na uchafu. Kwa hiyo sasa ukiingia ule mji, hata kama hauabudu miungu, hata kama hauabudu vinyago, wameinua miungu ya vinyago, wameinua vitu zinayoabudiwa hiyo mtaa, na wewe umeingia mtu wa Mungu, lazima uinulie Mungu madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulisema jana Gideon akaelewa nini natawala kwao. Mungu akamwambia toa ng'ombe wawili. Ng'ombe wa kwanza ni wa kuvunja madhabahu ya baba yako. Ng'ombe wa pili ni wa kumjengea Mungu madhabahu. Unapoingia lazima uinulie Mungu madhabahu. Ndiyo madhabahu yako iwe na sauti kuliko ya vinyago na mauchafu na mambo machafu ya kishetani. Maana inaweza kuwa ndiyo inaongea. Sio kama mwaiona hawa jamaa wanaitwa Waarabu, Wasomali na wengine, wakiingia mji wanatembeaga bila viatu, wanatembea wanazunguka mji. Anaweza enda kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3. Anaposesi mji, anaposesi mji, ili akifungua biashara watu wote wakimbilie hapo. Si kama mai yote si. Na anatolea miungu yao dhabihu, ili akishaingia ile miungu inamfurutia wateja. Lakini Mungu wetu ako na nguvu. Ukiinua madhabahu ya Mungu, hata wakiabudu miungu yao utatoboa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanainua madhabahu ya kwamba watoto hawatafanikiwa, watoto wako hawatafanikiwa. Unawapeleka area hiyo, walikuwa watoto wazuri, wakiingia tu wanaanza kuchanganyikiwa. Mioyo migumu ya kutosikia neno la Mungu. Akainulia Mungu madhabahu, akamwambia, nimekuja kumaliza, na ninasema ya kwamba nitaumba mioyo mpya na nitaweka roho ya nyama ya kulisikia neno la Mungu. Lazima dada yangu uelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Usiende tu ati umefurahia umepata duka, hii duka iko site mzuri, na hujajua kwa nini mwingine alihama. Wewe sio wa kwanza, watu wakaaji hiyo duka. Lazima mtu wa Mungu uifanyie kazi. Ita kuhani, ita pastor, awekelee hiyo mzigo mkono hata kabla hujafungua. Wewe hujui mahali imetoka, hujui imeneneo nini. Tugeuze hiyo maneno.
Mungu aongee. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ndoa, unaona mama ni kisirani, unatoa dhabihu ya kubadilisha huyu mama. Mama unatoa dhabihu ya kubadilisha huyu mzee. Maana kuna madhabahu ya kwao, kuna makisirani, na usipofanya hiyo utaishi maisha ya shida. Si Mungu atusaidie. Number 8, lazima ujue ni madhabahu gani inayotawala katika moyo wako. Kuna zile laana za kurushiwa nini, na inaanza kufanya kazi ndani yako, haukuipata, lakini kuna mtu alikusalimia. Baada ya hiyo mambo ikaanza kuharibika. Kuna mtu mlikuwa urafiki naye, baada ya kuingia urafiki naye akaingiza kitu ndani yako na ikaanza kufanya kazi. Ndio maana tunahubiri tunasema kwamba si kila mtu akukuwekelea mikono. Haleluya. Si, na kuna kiroho kinakuandama, kinakutesa. Lazima uelewe ya kwamba kuna ni nini inatawala ndani ya moyo wako, na uweze kuvunja hiyo madhabahu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Joshua 7, Joshua 7 na mstari wake ni wa 6. Maandiko inasema Joshua akararua mavazi yake akaanguka kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbini vichwa mwao. Joshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamoni na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Joshua, haya, inuka, mbona umegeuka, umeanguka kifundifundi hivi? Israeli wamefanya dhambi, nami nimelivunja agano langu nililowaagiza, nami nimetoa baadhi ya vitu vilivyokuwa wakfu, tena wameimba, tena wameficha, wakavitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokale kuharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mstari wa 13, haya, inuka ukawatakasa watu, ukaseme, jitakaseni, muwe tayari kesho, kwa maana Mungu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako. Ee Israeli, hauwezi kusimama mbele ya adui zako. Huwezi ukasimama mbele ya adui zako. Na hata mtakapoiondoa kilicho mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mstari wa 14, basi asubuhi wakalete karibu nami kabila kwa kabila, kisha nitakuwa ya kwamba kabila ile itakayotiwa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile itakayoitwa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile itakayotoa Bwana itakaribia mtu kwa mtu. Mstari wa 15, Tena itakuwa kwamba yeye atakayetwaliwa yeye nacho kitu kile kilicho ya wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda ukumbavu katika Israeli. Basi Joshua akaondoka asubuhi na mapema, akasongeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda wakatwaliwa, wakasongeza jamaa ya Yuda wakatolewa. Acha tusome mstari wa mwisho 19. Joshua akawaambia, Akani mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Maandiko yanasema kwamba Akani wa Kalebi alikuwa pamoja na wana wa Israeli, na akaona vile Joshua Mungu anatembea na yeye, na wakawa na ushindi mkubwa. Lakini maandiko yanasema huyu jamaa walipoenda mahali akaona kuna vitu ya dhamana, akaimba vitu ya madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako, mwambie vitu ya madhabahu achana nayo. Iko na wenyewe hiyo vitu. Si kila kitu na ya kuchezea, dada yangu, ndugu yangu. Hata pesa, kuna pesa ya madhabahu. Si kila pesa tunachezea. Uone sadaka tumetoa, alafu kuta tumefunga macho unakuja kuimba, utakutana na mwenyewe. Sasa maandiko yanasema jamaa Akan kulikuwa na roho ya wizi iliyotawala ndani yake. Ameokoka, anasifu, lakini anaangalia hii nikienda naye ninakuwa milionea. Nakumbuka siku moja tuko katika ibada, watu wanatoa bahasha za fungu ya kumi, wanatoa. Sasa jambo la kushangaza, lazima utakuta kuna bahasha haina kitu. Hai, tukashindwa hapa kunaendeleaje? Tukiwa katika baraza la viongozi, wakasema, mama moja akasema, nitafunga macho, nitakaa design gani ndio nione kama tumetoa fungu, nani anachomoaga. Na tukaomba, na dada akatuambia niachieni hiyo kazi. Ndio naonaga ima kanisa kubwa, hata tukijazwa na roho, kuna ndugu anakaaga hivi hasha, angalia watu. Maana si kila ndugu ni ndugu na si kila dada ni dada. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeona wamama pesa inaenda kwa vibeti kanisani, na watu wanataimiwa wakati roho ameshuka. Maandiko inasema hata tukijazwa tujazwe na akili, hata tukiomba tuombe na akili, tusilewe na roho mpaka shetani apate nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kulikuwa na mzee, hata ungefikiria yeye tukitoa sadaka na fungu, wakati zinaombewa, sijui alikuwa na mkono gani, yeye anajua ile bahasha iko na pesa mingi. Wakati huo 500 ilikuwa ni pesa nyingi sana ikiwekwa kwa bahasha. Sasa alikuwa tu anachomoa. Sasa siku hiyo kuna ndugu moja akawa ndiye ametoa fungu ya 500. Sasa alipokuwa na hesabu akasema hii bahasha, akasema mimi nilitoa fungu ya 500. Wapi hiyo 500? Hii ndio ilitolewa hiyo 500. Yule mama akasema nilikamata huyo jamaa vile niliwaambia. Anakuja pole pole. Wakati pastor anaomba, Mungu bariki sadaka, bariki wenye kutoa, naye mzee ananyanya. Na anaingiza tu mkono. Na anachomoa tu vizuri 500. Salimia jirani mwambie utakamatwa tu. Mkono ya Mungu ni mrefu kuliko ya askari. Kama una habari. Ndugu tukamshika, tukamuuliza ndugu ni nini? Na kuanzia hapo maisha yake ikaanza kuharibika.
Akarudi nyuma, akaanguka, akawa mtu ovyo kwa sababu ya vitu ya madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako, mwambie chunga vitu ya madhabahu. Kama Mungu amekubariki na 10,000, 1,000 ni ya Mungu. Usiwe na kiherehere ati Mungu anajua shida zangu. Tutaongea naye baadaye. Mungu si rika yako, hata si rika ya nyanya yako. Sasa mtaongea naye wapi? Yeye amekubariki, amekuwa mwaminifu, amekuondolea magonjwa, amekuondolea mikosi, amekupa 10,000. Kamoja imekuwa kisirani. Hata hiyo siku unakuwa na shughuli ya kwenda kusalimia nyanya yako. Pastor, mimi unajua nilienda nika kumbe nika merry-go-round ulikula. Na hata fungu utoi. Kikiumana unaanza kusema, unajua pastor, hiyo siku sikuwa, lakini tulikuwa na nyinyi kiroho na nilijua mlikuwa mnanunua speaker, tutaonana baadaye. Salimia mtu mwambie wacha usungura. Kuna wakati hatukuhitaji kiroho, tunakuhitaji life life. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni speaker tunanunua, lete 500, lete 100, lete chochote tununue. Wacha kuhepa kwenda kusalimia nyanya yako. Kwani hukumsalimia jana? Unaenda kumsalimia siku ya mchana. Haleluya. Unapeleka vitu ya madhabahu kwenda kusalimia nyanya, kwenda kusalimia anti. Wapendwa, wacha ya madhabahu iwe ni ya madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Kaini, roho ya wizi ilimtawala moyo wake na hakujua. Hata wakati wanafunga, wanaomba, ako hapo ndani. Joshua akasema tutafanya msako nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Maana Mungu alimwambia mmeniibia zile vitu zimewekwa wakfu za Mungu, mmeenda nazo, na kuna moja ameficha. Na unajua ni kama ile inaambiwa moja akiiba umeiba wote. Sasa Joshua anashangaa mpaka Akani akakamatwa. Maandiko inasema aliuliwa mchana watu wote wakiona, na vitu vyake na watoto wake wakachomwa wakaisha. Maana Joshua aliona tutapata laana kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hatutakuchoma, tunaishi kwa neema, lakini Mungu anaona. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama Reverend umewahi gundua hii watu wanakuwaga na magonjwa sana kila wakati, kila dakika. Angalia matoleo, angalia rekodi yako ya matoleo kama wanaonekanaga sana. Angalia tu. Mimi nimeangalia kwetu hapa sijui. Hii mtu kila siku mtoto. Sijui nini mgongo. Leo angalia. Angalia tu. Sijui hapa kwetu nimeona. Sijui mtoto amelazwa. Sijui leo ni kondoo, sijui leo ni panya. Sijui tuko na sarakasi. Haleluya. Salimia jirani yako muulize ni nini natawala ndani ya moyo wako? Hawa watu wanakuwa na mashida. Mimi niko na ushuhuda. Wale watu wanajitoleaga kwa kazi ya Mungu, magonjwa kwao haionekanaji hivi hivi. Anaweza kaa miaka mingi bila kumeza dawa, labda akunywe ile inaitwa painkiller kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kazi, lakini si ugonjwa. Haleluya. Salimia jirani yako mwambie leo tunavunja roho ya Kaini, ya Akani. Akani ni mjanja, lakini maandiko yanasema walipoomba jambo ikafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nimalize na namba 9. Namba 9. Ili tuvunje madhabahu ni dhabihu inaongeaga. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kumaliza ibada tutaomba na watu watavunja madhabahu. Haleluya. Maana kuna watu wako hapa wanateseka na madhabahu. Najua mko na pesa ziko kwa masimu, zingine ziko kwa Equity tunaitoaga hata tukiwa kwa nyumba. Mko na pesa, tutavunja madhabahu leo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana leo ni kumalizia. Malaki 3. Hiyo ni neno nitasoma la mwisho.
Nilezi Roho alete ingine, nitasoma tu akilete. Lakini kwa mawazo yangu hiyo ndio nimeweka ya mwisho. Maana siwezi ongea yote. Unajua nikiongea yote Reverend hata nikaribisha tena. Ninapeanaga nusu ndio niache mkitamani. Msumbue si ni mwambie hii. Sirudishe ile msee nyeusi fupi hii. Malaki 3 na mstari wa 4. Malaki 3 mstari wa 4. Ukitaka kutoboa usiwe mchoyo, toa dhabihu. Wale wanakuroga, wale wanaharibu maisha ya watoto wako, wanapelekea miungu yao dhabihu. Na hiyo miungu inafanya kazi. Lakini ukitoa kwa Mungu itafanya na itafanya. Malaki 3 mstari wa 4 unasema, wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu itakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa zaidi mwepesi juu ya wachawi, juu ya wazizi, na juu ya waapao kwa uongo, na juu ya mwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, amwoneaye mjane na yatima, na kupoteza haki, na kupoteza mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Maandiko inasema vizuri sana. Malaki nabii ambaye ndiye alimalizia Agano la Kale anatabiri na kunenea wana wa Israeli, na anawaambia wakati ule dhabihu za Yuda na Yerusalemu. Juda inamaanisha sifa. Yerusalemu ilikuwa ni mji mkubwa wa Israeli, ambapo walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu na wanaimba sifa na kumtukuza. Maandiko inasema huko ndio walipeleka dhabihu zao, na maandiko inasema zile dhabihu zikipendeza Yuda na Yerusalemu, Mungu anasema mimi mwenyewe nitakaribia ili nihukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko inasema zikipendeza mbele za Bwana kama katika siku za kale na katika miaka ya zamani, nami Mungu nitawakaribieni ili nihukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama umewahi toa kitu ukasikia umetoa. Wale wako na magari, kuna mashilingi maishirini zinakuwa hapo. Ukikutana na watoto wanakuita anko, auntie, unawapeaga hiyo wafanye nini? Wakule sweet. Lakini unaweza kutana na Pastor Mwai, Reverend umekutana naye, Pastor Ng'ang'a, unataka kumnunulia soda, utamtolea hiyo mashilingi? Acha kuniangalia, si tunaongea. Utamtolea hiyo mashilingi? Hapana. Utaingia umpe noti ya 500, noti ya ngiri. Maana umekutana na nani? Na kuhani, mtumishi wa Mungu. Naye akipokea hiyo dhabihu yako aombe, maandiko inasema sasa Mungu mwenyewe anahukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema nitakuwa zaidi mwepesi. Yaani Mungu anaharakisha. Si kama umewahi soma kitabu ya Mambo ya Nyakati, wakati Suleimani alitoa sadaka, sijui ng'ombe 10,000, sijui nini. Maandiko inasema usiku huo alipolala Mungu akamtembelea. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakutuma malaika, hakutuma Gabriel, alikuja mwenyewe Muuliza Suleimani, nimefurahishwa na sadaka zako na dhabihu zako, nikufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani sadaka zake na dhabihu ziligusa Mungu. Mungu alipoguswa akashuka, akamuuliza Suleimani, nikufanyie nini? Maandiko inasema akasema, naomba tu hekima ili niweze kuongoza taifa hili la Israeli, niweze kuhukumu kwa kweli na kwa haki. Maandiko inasema Mungu akashangaa na Suleimani, akamwambia, umeomba kitu ya ajabu, na kwa sababu hukuniomba pesa, hukuniomba utajiri, hukuniomba mali, umeomba hekima. Sasa nikiwa Mungu ninaachilia yote. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaachilia utajiri, ninaachilia heshima, ninaachilia mali, maana sadaka na dhabihu zako zimenigusa. Salimia jirani yako, mwambie toa dhabihu iguse Mungu. Ukigusa Mungu, Mungu anakupigania mwenyewe. Maandiko inasema na Suleimani akawa tajiri, akawa na pesa. Unapeleka kondoo kwa mchawi, na wewe unakuja hapa sadaka mkono mtupu. Naambia pastor, niombe, niombe, shetani ananionea leo, ni mtoto sijui leo ni nini. Na hiyo na chemist unapeleka pesa hata mingi. Na kanisa unakuja tu mahali soko. Nimekuja kukutana na Mungu. Na Mungu anasema nini? Usijaribu kuingia pale mikono mitupu. Na wewe umekuja mikono mitupu. Na unangoja ubarikiwe. Utabarikiwa aje dada yangu? Wewe si maskini, umefanya biashara, umeajiriwa, unalipwa mshahara. Alafu kwa Mungu unajifanya kama wewe uko dunia nyingine. Mashida haitatoka kwako. Utasumbuliwa na hiyo mtoto. Huyo kijana atakusumbua. Hiyo msichana atakutesa. Na hakuna vita mbaya kama ya mzazi kuteswa na mtoto wake. Hiyo ni mbaya. Maandiko inasema nitakuwa mwepesi juu ya nini? Ya nani? Umesoma hapo? Juu ya nini? Ya wachawi, wazizi. Wazizi ni nani? Hii makahaba inaibaga wasee ya wenyewe, inaiba wamama ya wenyewe. Mungu anakuja. Haleluya. Dhabihu ikipendeza Mungu, mzee hawezi enda, mama hawezi enda. Najua kwetu Narok tulipofika pale tulikuta kuna roho inatawala huko. Na ilikuwa ile roho ya usherati ya lika. Unakuta walikuwa wanasema wanaenda na nini? Wanapanda kitu inaitwa mkuki. Kama wewe ni lika yangu, ninakuja ninapanda mkuki kwako jioni, ukikuta hiyo mkuki unahama. Sasa ninalala kwako. Hiyo spirit ikatembea sana. Ya umalaya mbaya sana. Na Wamasai wako na roho ingine chafu. Anasema ukizaa mtoto ya nje, hiyo mtoto ndio iko na baraka kuliko ile umezaa. Sasa ukizaliwa mtoto wa nje unafurahi sana. Kesho ingine ukuta mkuki, unahama, unaenda naye kupanda kwa mwingine. Roho chafu. Watu wanaingia wameoana, wakifika Ololunga, wakifika Narok, unakuta bibi ameenda. Na haendi mbali, kama mnaishi hapa, anachukuliwa na kijamaa pale. Kesi inafanywa na wazee chini ya miti na inaisha. Wewe unaolewa na wewe unaenda kuoa na mnakutana tu soko. Andiko inasema nitakuwa mwepesi juu ya wachawi, juu ya wazinzi, Mungu mwenyewe atawashughulikia. Maandiko inasema hapo chini, maandiko inasema hiyo hiyo tu hapo chini, mstari wa 6.
Nasema nini? Na juu ya wapaao kwa uongo. Kuna watu wanaweza wekelea mtu, na ukiangalia inakuwa kama ni ukweli, kama anawekelea. Ndio unaona sisi wachungaji hata ukileta fitina hatuna haraka, kwanza tunapima. Maana inaweza kuwa mlikosana soko, umeleta hiyo fitina. Unajua fulani alianguka pastor. Unajua hatuna haraka. Maana kuna watu na wakati wanadanganya, ile uongo inakaa kama ni ya ukweli. Pastor anakuwa na hiyo mzee kabisa, siwezi ongea uongo. Na kumbe huyu dada mlikosana soko, mlikosania milingo round. Hiyo spirit ukaleta kwa pastor. Na sisi hatuna haraka. Si umelete mambo ya maneno, weka. Wacha tufanye nini? Tuchunguze. Kama ni ukweli tutafanya nini? Tutajua. Maana mimi nimeona watu wanawekelea wengine. Wivu, fitina, chuki, kisirani. Unakuta dada ameokoka lakini bado ako na kisirani ya nyanya yake. Anakosana na wamama wote, ndugu anakosana na wadugu wote. Mkienda kwa mkutano mpaka ajenda yake ipite. Isipopita mnakuwa maadui. Na ni changa na hawezi kupata majority. Halo? Uliza mtu wewe unakaa namna gani? Hata kuna hii merry-go-round mnakuwa ya wamama. Kuna moja tu akiingia hiyo kikundi inasambaratika. Ina automatically. Na kama fulani ameingia nimejiondoa. Huyo ni moto ya kuotea mbali. Huyo ni sitima. Hii huyo hapana. Alafu hiyo watu ndio wanakulaga namba moja. Naonaga kwa sijui kunaendaga aje. Hii watu majambazi wanaendaga na pesa ya watu, mtengeneze nao group ndiye anakula namba moja. Kulipa ni matanga. Namuuliza ni sasa nifanye nini kama pesa hakuna? Sina. Nitafanya nini? Haleluya. Lakini sio hapa, ni kwetu. Hapa naona mko sawa. Roho Mungu anakuambia huyu ni moto. Maandiko inasema mwenye kuonea, mwenye kuajiliwa. Dada umeajiliwa, haulipwi. Madhabahu ingine ya kukutesa. Unafanya kibarua kama ya mchele. Jioni unaambiwa hakuna pesa. Unaonewa. Umefanya kazi miaka siku 30. Ikifika ni mshahara hakuna. Dhabihu inakutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nasikia tunasema kitu inaitwa nini? First fruit. Mazao ya kwanza. Mshahara wako wa kwanza. Pea Mungu akutetee. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa uko na kazi, ukaombea ukapata kazi. Tena hauonekani. Unakuwa na mashughuli. Ila mshahara mapepo wanafunga usilipwe. Maandiko inasema Mungu ukiwa mwaminifu na dhabihu zako atatetea wenye kuajiliwa kwa ajili ya mishahara yao. Maandiko inasema hata wajane Mungu anawatetea. Haleluya. Kama una Bwana, Mungu ndiye Bwana yako. Na huyu ni zaidi ya mabwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wao wameolewa wanalia kila siku. Na wewe Mungu anakutetea, anakupigania, anakushindania. Maana kuna Bwana ya wajane, baba ya yatima. Na maandiko yanasema hao watu usiwaguse. Maana ukiwagusa umegusa jicho la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naona watu wanatengeneza kitu, wanasema wanasaidia yatima, wanasaidia wajane, na pesa inatoka ng'ambo kuliko kusaidia hii watu. Wanaenda kujenga manyumba, maploti, sijui nini. Hawa watu wanamalizaga vibaya sana. Na sana sana wanakuliaga na kansa. Kansa inawalalua, inawafinya. Maana walinyang'anya mjane haki yake, wakanyang'anya yatima haki yake. Si Mungu atusaidie wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko inasema Na hata kupoteza mgeni. Hey, nimekuja hapa kuliko niambie njia ni pande hii, wewe unanipeleka huko juu. Utakutana na Mungu. Mgeni asipate nini? Haki yake. Mungu mwenyewe anasema nitamtetea. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi Mungu amenisaidia, nimetembea Tanzania, nimetembea Uganda, na nimetembea tembea. Na hakuna mahali nimewahi koseswa njia. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi nikikuja sikuwa najua nitasimama wapi. Na nilipofika Sotik, ndugu mmoja akanitoa kwa gari ya matatu akaniambia, haiwezi bebwa na matatu na niko na gari hapa. Ninaenda Rombo, ingia gari nikupeleke Kisii mpaka mahali nataka kwenda. Huyo ndugu akanibeba. Nilipopigia Pastor Ng'ang'a akaniambia weko na ibasi kubwa. Weko wapi? Sasa mimi nilipofika tu hapo, sisi hatujui Naivas iko wapi. Tukasimamisha gari hapo. Tukaona msichana anapita. Tukamuuliza Naivas kubwa iko wapi? Akatuambia si ndio hii mnaiangalia hapa. Huyo ndugu akaniingiza mpaka hapo. Nikakaa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu hawezi kufanya nipotee. Jina la Bwana libarikiwe. Maana dhabihu zangu na sadaka zangu zinanitetea. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nikiwa hapa sina wasiwasi. Mimi nakutaka ninaenda mwezi mmoja huduma nini? Sina shida na mama. Maana dhabihu zangu zinanitetea. Na yeye ana shida na mimi. Anajua hapa hakuna mwanamke anaweza danganya mimi. Hana shida. Maana dhabihu zinaongea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimemaliza ibada. Kama unaona kuna madhabahu inataka ivunjwe, leo nataka tufanye ibada nyingine tofauti. Si tumekuja Friday na jana. Sasa leo hakuna story mingi. Sinavunjika. Sasa leo ni dhabihu tu. Jina la Bwana libarikiwe.